Inasemekana Kiboko ya Wachawi alipewa masaa 24 tu aweze kuondoka katika nchi hii ama ardhi hii ya Tanzania. Sasa waumini wake wamehuzunika kweli kweli, lakini pia mabodyguard wake bwana wamehuzunika, na nimejaribu kupita katika ukurasa wa Instagram wa bodyguard wake ambaye anafahamika kwa jina la Mwarabu Fighter. Mwarabu Fighter bwana ameandika hivi kwa aliyekuwa bosi wake Kiboko ya Wachawi. Kaandika hivi na nukuu: "Mwamba amesepa na kijiji nabii Kiboko ya Wachawi, umeondoka ila umeacha alama kwenye mioyo ya watu. Mungu akubariki." Akawa amemtag Kiboko ya Wachawi hapa, lakini Kiboko ya Wachawi akaunti yake ni kama imefungwa ama sijui amefunga mwenyewe, lakini akaunti yake bwana kwa sasa hivi haipo active. Kwa hiyo Mwarabu Fighter bwana anasema kwamba mwamba ndo hivyo ameondoka, ametuacha, lakini atabaki ndani ya mioyo ya watu wengi. Hii ina maana kwamba Kiboko ya Wachawi hayuko tena Tanzania, ameondoka. Sasa sijajua atakuja kurudi, lakini taarifa ambazo tulipewa ni kwamba alipewa masaa 24 aweze kuondoka katika ardhi hii ya Tanzania.